Habari yako madam?
Habari yako?
Mimi naitwa Michael, nafanya kazi ya mjengo pale Westlands, na leo tumeenda kazi tukapata tumefutwa bila any notice. So nimejaribu vile naweza pata kitu hata kwenda nayo kwa nyumba, imeshindikana kabisa. I have tried, Nairobi imekuwa ngumu. Mimi naona nirudi kwetu Kakamega. So ile fare tu kanipatia mimi niende Kakamega, nitashukuru sana.
Umesema unaenda Kakamega leo?
Yes, naenda Kakamega.
Uko na bahati sana juu pia mi naenda Kakamega. Ingia kwa gari nikupeleke.
Oh, lakini unajua siko tayari kutoka saa hii, so kwa sababu ya manguo hata ziko kwa nyumba na nini, so ile kitu tunaweza fanya nitafute tu kitu nikule mimi, kitu niende nitafute nayo chakula kabisa kidogo tu, niende nitafute chakula, alafu Mungu atakubariki. Na asante sana kwa kujaribu kunisaidia kabisa. Mimi nitafute tu kitu niende nitafute nayo chakula, alafu Mungu atakubariki.
Chakula, kama ni chakula, niko na chakula mingi kwa nyumba, twende kule kwangu.
You had agents at the CTC.
Lakini sasa nikienda nikule na wewe pia unasafiri na nini, na mimi pia manguo zangu nimekuambia ziko huko, ni kama nitakuchelewesha.
We have the original.
Nitafutie tu kitu mimi.
Usijali juu ya manguo, si nitakupeleka uchukue manguo tukienda. Usijali. Ingia tu kwa gari.
Madam, ni kama unataka kunisaidia.
Ingia tu kwa gari.
Wewe ni kama unataka kusaidia mtu si unasema tu. Kama unataka kusaidia mtu si unasema. Si unasema mara sijui unaenda Kakamega, mara nini kule kwako. Umeona mtu anaenda kula? Ah, wewe hizo ni gani? Hizo ni gani? Hizo ni gani? Hizo ni gani? Watu wa magari mlibarikiwa na mwezi bariki watu. Hapana, haifai kuwa hivyo. Haifai kuwa hivyo. Unaniuliza maswali mingi mingi mingi, unazungusha zungusha. Si ungekuwa umenipea 100 nimetoka hapa. 100 tu ni kitu unasumbuana na gari kubwa kama hii. Hiyo nini? Si usaidie tu mtu kama unataka kusaidia mtu. Hizo ni vitu gani sasa unaanza kuniambia ati sasa tuende tukule. Twende kule nini? Twende kule ni kwani na ai, kama unataka kusaidia mtu saidia mtu. We nini? Na hizi magari hata hakuna. Gari za black, gari nyeusi, uko na roho nyeusi kama gari yako. Wewe kwenda huko.
Karibu msikilizaji kwa habari zetu za leo. Mchekeshaji maarufu YY Comedian ameandaa tamasha ambayo itafanyika KICC tarehe 24 Mei mwaka huu. Itakuwa vyema Wakenya wote.
Karibu kwenye habari zetu za leo. Serikali imesema kuwa kila mama atapewa shilingi 50,000, lakini kabla ya kupewa, kila mama anafaa kujisajili. Ukitaka kujisajili, lazima ufanye
Nini mbaya na hii redio? Nini mbaya? Kwani wewe ndio umeshika freji na mimi nimeweka hapo aerial? Hmm? Uoni hata hii kitu natumia uko na wivu. Unasikia mimi nasikia matangazo vile watu wanatangaza hapa, mama anapewa pesa. Wewe unaona wivu na hiyo ndio inakulisha kwa hii nyumba. Sasa nitapata wapi hiyo habari yote?
Si mimi nilikuwa nakunywa tu maji.
Unakunywa maji na jagi ndio ile umemaliza maji bado unaenda. Si uende uangalie hata iko huko kwa jagi. We kazi yako tu ni kwenda furu furu kila saa kwa freji furu furu. Kwani pesa nikipata ni mbaya kwako? Hutaki nipate hiyo 50,000? Sasa utanipatia elfu hiyo hamsini. Hii redio yangu sasa imeharibika, wewe ndio huyo wewe umeenda kufungua maji. Wachana na ukorofi bwana. Kuwa mtu wa kutumia hii. Usiweke tu ati penye natumia. Ile jagi ndio ile pale, mtungi ndio hiyo hapo na maji. Kwani mpaka ukunywe hiyo maji ndio usikie vizuri? Ii.
Oh, you're doing your homework, eh?
Yes.
Any problem?
Help me solve this.
What is that?
This one.
What is it saying?
Find the arc length.
Find the arc length.
Yes.
Find the arc length. That's the length of the arc. The length, like the distance from point A to point B.
Yes. Mm.
Distance, which is also speed over time.
No.
Oh, the length here.
Yes.
The length, which is find the arc length. This is 60 degrees.
Yes.
This is 7 centimeters.
Yes.
And they want the arc length.
Yes.
This length here of the arc.
Yes. Mm.
So for us to find the arc length, that means that, this one, huh? The arc length. Did they set it correctly? This question?
Yes. Yes.
Huh?
Yes.
You, how do you know?
You were given the question.
How do you know they set it correctly? And what is this cup doing here? What is this?
You are the one that left it here.
I'm the one that left it there.
Yes.
But you are watching it while doing your homework. You are watching the cup while doing your homework. You can sit at a table and do your homework when there's a dirty cup next to you. Huh? Huh? Is that how we agree?
No.
You can watch a dirty mug and now you're here finding arc lengths. Your work is to play in the mud, play in this, in the rains. You've been playing in the rains the whole afternoon. All that time you were wasting playing in the rains, you would have found the arc length. Now you're here trying to find the arc length when it's very late. Your time is late, that's when now you're finding the arc length. But the whole entire afternoon, you were playing with other children. You would be finding the arc length. Huh? Now find the arc length. Now can you do it? I see. You must find it. Now do it, I see. Do it. Do it, I see. Uh-huh. Over 360. Eh? Do it. And you must get it. You must get it. Find the arc length. You can know we will not play with you.
Kwa jina lake nimeshinda vita, kwa uwezo wake nimeshinda, mwenzenu nimeshinda, ni kwa jina lake Yesu.
Yes. I know we are very ready and prepared for the symposium that is coming. A lot of you guys are ready to travel, but I'm here to disappoint you. I have very bad news. We are all aware we were supposed to go to Rangala Girls for the mathematics contest. Unfortunately, in Rangala Girls, only one lady qualified to be in the symposium. So there's no need of us traveling all the way. So that girl will be ferried here so that we do the contest here. So those of you that were ready to travel, there's no traveling. We are not going to Rangala Girls. The lady from Rangala Girls is coming here by herself because she's alone. She's alone.
Madale the brand. Hapa ndio home manze. Hii ndio hood yangu. Hapa ndio place utanipata anytime. Na maanisha nikipiga blanketi teke, break ya kwanza ni hapa. Hapa ndio ndakunywia hadi breko. Hapa ni Rongai. Masai Mall mtu wangu. We ni msanii uko sijui Garissa uko wapi, lakini unatamani ngoma zako zifanyiwe tao. Lakini unashindwa ni wapi juu ukipiga mahesabu accommodation, sijui ulale kwa hoteli, sijui ufanye nini, hiyo do ni mingi. Na we ni upcoming. Imagine hapa Modifier Music Africa unapata place ya kudozi. Ni sawa? Tuseme hujui videographer mngori, eh? Hapa hapa utapata videography services. Ukiwa kwa station yako pale kwa booth, mtu wangu, unarekodiwa. Yes, unaona gawa safi hizo makataways nini, eh? The making of the audio nini nini zote tunazichapia hapa. Na on top of that, wewe tuseme ngoma yako inataka madansa wako hapa, tunakuchukulia madansa cream de la cream, yani the top. Unajua kuna TikTok dancers na kuna dancers. Mi nasema dancers ni sawa, lakini pia ukitaka hata hao wako na jina bado tunawa access. Modifier Music Africa prices zake ni low, mtu wangu. Yani tukiongea hivi hata sijui labda kama imefika 5K. Hata unaweza kuta hiyo 5K labda ni video na audio labda. Mtu wangu, tuko hapa Rongai. Call hii number, book mtu yangu. Angalia hii speaker. Hizi si ni zile mnaonaga Wasafi. Mastering inafanywa imechill mtu wangu. Unataka nini msanii?
Si unatafuta tu hiyo fare, unakuwa unafika hapa, una record, unalala, unaamka. Kama ngoma imekujazz, kama hujafeel manze, hujaandika kitu poa, unarudi kwa keja, unajilock tena unarudi. Ni hii place mtu wangu. Hapa alafu si tunakupatia psych bro. Si tunakupatia psych, si kenye wewe unadai, si ndio? Modifier Music Africa, Ongata Rongai, hapa Masai Mall tu, ukiwa kwa lami. Kwanza usiogope sijui na kuporwa sijui nini kwa barabara zi. Ukiwa tu kwa lami, tuko hapa. Kuja uchill na madale wewe, acha mambo msanii.